Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa, lengo likiwa ni kupeana habari kubwa ya kimichezo nchini Tanzania, na kubwa kwa hivi sasa ni spana za Barbara Gonzalez kwenye mtandao wake wa X ambazo ameendelea kuzitupa kwa viongozi wa Simba Sports Club ambao kwa hivi sasa inaonekana kwamba ndani hakukaliki kabisa. Baadhi yao wakiwa wameshatoka nje tayari kwa ajili ya kusafisha angalau hali ya hewa, na wengine tayari wakiwa wameshajitoa nje ya mfumo kwa kuamua kujiuzuru. Sasa Barbara Gonzalez amekuja kutoa neno kwenda kwa viongozi wa Simba Sports. Kabla sija kujuza zaidi ni kipi ambacho amekisema, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili sasa usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwa kulitasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Nite Swax ID huri ya wapambanaji. Kupitia ukurasa wa X, mwanadada Barbara Gonzalez ambaye pia huyu amewahi kuwa Chief Executive Officer kwa maana CEO wa Simba Sports, Waswahili tunasema mtendaji mkuu, ameweka wazi kwamba haridhishwi na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sports, na ameeleza wazi kwamba kiongozi dhaifu asiye na uwezo hawezi kuwajibika kwa utendaji mbovu, kwa hiyo lazima acheze karata ya kurusha lawama. Kauli ya Barbara Gonzalez inakuja ni siku chache tu mara baada ya kuwa baadhi ya viongozi hasa hawa kutoka kwa upande wa wanachama CPA Issa Masudi na wenzake wa kuja kurusha lawama siku kwamba Mo Dewji ambaye ni mwekezaji ndani ya Simba Sports Club ameshindwa kutimiza wajibu wake wa kutoa fedha na kusema kwamba kwa hivyo sasa inaonekana kwamba hali si shwari, kwa sababu ukiangalia imefika muda ambao anadai hata zile fedha ambazo alikuwa anazitoa kama sehemu ya msaada tu katika kusaidia ndani ya Simba Sports katika masuala mbalimbali nje ya zile bilioni 20 ambazo wamekubaliana kwamba atakuwa anaziweka kila mwaka. Sasa mara baada ya kuwa CPA Issa Masudi amesema hivyo, ndo hapa tumeona siku chache zimepita tu imekuja hii hapa kauli ya Barbara Gonzalez. Kumbuka kwamba baadhi ya viongozi ndani ya Simba Sports wameshajiuzuru mpaka hivi sasa, lakini kwa wengine pia wamegoma kujiuzuru na kusema kwamba wataendelea kuongoza ndani ya Simba Sports kwa sababu hawaoni sababu za wao kujiuzuru. Na ukumbuke pia kwamba Barbara Gonzalez amekuwa ni moja kati ya viongozi ambao wanatajwa kwamba huenda akarejea ndani ya Simba Sports kuja kuokoa jahazi ambalo linaonekana kwenda mlama kwa hivi sasa. Lakini ukiangalia pia kwenye ukurasa wa X, zamani Twitter, ameendelea kushusha jumbe mbalimbali. Juzi juzi tu hapa alishusha jumbe kwenda kwa waandishi wa habari na kusema kwamba wapo baadhi ambao wamenunuliwa kwa ajili ya kuchafua Simba Sports, lakini leo ameenda kutupa mzigo kwa viongozi ambao wanajitokeza nje na kuanza kulalamika. Sasa kwenye kurasa huo huo chini yake nimeona baadhi ya watu wakiwa wametoa maoni. Wa kwanza nimemwona Fumbo Khan, yeye anasema kwamba wajumbe wameumia sana kutolewa, ndio maana wameenda kwenye media kueneza habari za uongo kuhusu tajiri yetu Mo. Sisi kama huwa na Simba hatuwasikilizi na tumewapuuza. Lakini mwingine chini yake nimemwona anajiita Mzungu Pori, akaandika kwamba Barbara kiongozi dhaifu kwa tafsiri nyepesi ni Mo. Kwa hiyo hapo ni maoni mawili ambao maoni ya watu wawili ambao wenyewe pia wamepishana katika utoaji wa maoni. Wewe unasemaje? Hebu niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi.